Kwamba kwa furaha nilikuwa nao leo, kwa sababu kumetiririka au kumemwagika mvua nyingi ya maana ya magoli. Na ukiangalia kama nilivyosema, timu imesajiliwa wachezaji wenye viwango vikubwa na wenye viwango vizuri kutoka na kocha wetu Fadlu David from South Africa. The good coach, na ameweza kuwa training ma striker wake, na unajua yule alikuwa ni striker na aliahidi kwamba wachezaji wangu nitawafundisha kadri ninavyoweza na nitaweza kuwapa vitu waweze kupata magoli mingi. Kwa hiyo tujiandae na Simba ya magoli mingi na tujiandae ya Simba yenye mafanikio mingi. Pia nikija kwenye upande mwingine, kabla ya mechi ya leo, jana yake kocha alihojiwa akasema, what about the season in Ismailia? Na amesema the good season about my teams, and when you see my team wana good nini physical nini, wana good physique na wana training vizuri na niwaelewa, they have a good brain for catching information. Na pia ukiangalia ni wachezaji ambao wapo na utamu wa kuelewa vitu nini kirahisi. Ukiangalia for example, alitolea kwa example kwa mchezaji mmoja anaitwa Joshua Mutale aka Budo Boxer au SGR. Nikisema Budo Boxer ni wa Zambia washanielewa. Na ukiangalia kwa Jean Charles Ahoua na Steven Desse Mukwala, ni mchezaji ambaye pia alimsifia sana kwa sababu kutokana na kasi zile zilizokuwepo na mifumo anayoitengeneza ni wachezaji wameweza kumaster mapema kwa sababu ni wachezaji wageni. Ni wachezaji wageni. Na ukiangalia kwa Deborah Fernandes Mavambo ambao nyinyi Waswahili mnamuita Debora, yule haitwi Debora, anaitwa Deborah Fernandes Mavambo. Ameonyesha kiwango cha kutupilia mbali, nikimaanisha kwamba ameweza kumiliki dimba pale katikati akiwa na Augustine Okejepha, mchezaji kiungo mkatashombo. Katika kuna movie moja inaendelea hapa Azam TV inaitwa Alpaslan. Mimi yule Augustine Okejepha naweza nikamuita Alpagut. Alpagut ni mtu mmoja ambaye alikuwa na siri nyingi sana za wadhalimu kule kutoka kwenye kombe nyingine, lakini ni Mturuki. Maana yake Okejepha ni kiungo mkatashombo. Ukimuona unamchukulia poa, lakini ana madini ya maana. Maana yake Augustine Okejepha alikuwa na Deborah Fernandes Mavambo pale katikati. Kwa hiyo leo mifumo ilikuwa ni mmoja. Kocha alipanga mifumo yake ya Budo Boxer Joshua Mutale kuingia ndani SGR. Inapoingia ndani SGR ina advantage nyingi kwa sababu yeye anapoingia ndani ana stand kama namba 10, lakini anatokea pembeni. Kule Valentin Nouma anapita kule. Kwa hiyo unakuta kule kuna ongezeko la kuongezeka hapa ndani. Na ukija huku pembeni unamkuta Shomari Kapombe, Baba Esther, Jean Charles Ahoua anatumbukia ndani. Unamkuta kama yupo nani? Ni namba 10, lakini unamkuta kama yuko winga, lakini anatumbukia nini? Pembeni. Kule unamkuta kijana wangu Ladack Chasambi yuko pembeni. Naye pia anaingia ndani. Huku anapita Shomari Kapombe, Baba Esther. Hapa katikati nina Deborah Fernandes Mavambo na kuna Augustine Okejepha. Kwa hiyo sasa ile mfumo unavyoelekea lazima ule nyingi, lakini kitu alichofurahi kocha ni kwamba walikuwa wanapishana na mwendo na pia kwa spidi kubwa. That's why ukakuta leo mechi imeisha vizuri na mechi imeisha na magoli mazuri.
Wapo ambao wanakuambia kwamba hata ukiangalia kwa timu ambayo mmecheza nayo leo ni timu ambayo wakakwambia hii timu mbona hata haijulikani, watu wanaisearch huko, mbona ni timu ndogo sana katika nchi ya Misri. El Qanah.
Ukiambiwa pre-season na sio, yani it's not possible kutafuta big match, labda ucheze na Al Ahly, ucheze na nani, kuangalia kwa sababu wale wenzetu bado ligi inaenda kumalizika. Sio ligi yao basi bado haijaisha, eh? Bado inaendelea. Kwa hiyo huwezi kuitoa timu kwenye Premier ukaja ukacheza nayo kwa kipindi hichi ambapo wewe anajiandaa kumaliza nini? Kumaliza msimu. Kwa hiyo tutatafuta timu za daraja la pili, za daraja la kwanza, tucheze nayo. Pale target ni kitu kimoja, watu wasichoelewa. Target ni kwamba tupate mifumo ya mwalimu inayotengenezwa. Je, wachezaji wanaimaster? Je, kitu wanachokifundisha mwalimu, je, kinaeleweka? Hata ukicheza na wauza juisi ambao wako tough, maana kwamba ninachotaka mimi ni game tough na nini na timu ambayo inaweza kunipa competition kidogo, niangalie mifumo yangu ikoje. That's why unakuta amecheza Amejiita timu ambayo hiyo ambayo ifahamiki, na sio kama wote wote wataifahamu kwa sababu haina shida.
Wanakuambia mmeokota okota vijana wa Misri, vijana wa Ismailia,
Haina shida, kinachotakiwa ni friendly match. Hata tukiwachukua walimamiwa, lakini tunachotaka ni friendly match. Je, watatupa tafu? Na hao ambao hawajui huwa wanatoa tafu. Tafu ili tu ile mifumo yetu inafanya kazi. Ikifanya kazi ndio tunajua hapa kweli mifumo yetu inafanya kazi. Wenzetu ambao wanaenda jana walecheza juzi le wamecheza na Wolfsburg, wamekiona cha mtemakuni, wamechezea za kutosha, na wale jamaa tu walikuwa na huruma kwa sababu ilikuwa ni kikosi cha tatu kile, lakini ilikuwa wachezea mvua za kutosha.
Augsburg. Wanakuambia kiwa wamecheza timu kubwa barani Ulaya.
Timu kubwa wamshukuru nani Diarra kwa kusave vile, na jamaa pia waliwaambiwa bana, msituaibishe sisi tumekuja tukufanyaje kuchukua ujuzi kwenu. Lakini mpira uliuona watu wanavyo nini, wanavyotembea. Sasa muona wale watoto wanavyotembea, miaka 20, 19, 25, 22, wale ni kama Simba. Yaani unavyoona ule mfumo jana ulikuwa unaocheza wale jamaa na kasi, ndo Simba yangu ipo. Na leo mechi imeonekana. Na imeonekana jinsi mifumo jinsi alivyotengeneza ndo kama vile. Kwa hiyo sisi tusubiri tu muda unapofika wa Simba Day, watu wataona ubani utakavyotandazwa.
Fadlu Davids toka alipoichukua Simba Sports Club na mchezo huu wa leo ambao umeushuhudia, kuna kitu gani unakiona katika Simba ya msimu ujao?
Simba msimu ujao ni Simba itakuwa ni ushindani, itakuwa Simba ambayo itawafuta majonzi mashabiki wake, kwa sababu ni wachezaji waliosajiliwa ni wachezaji ambao ni professional, ni talented, na ni wachezaji ambao si wagumu kufundishwa, ni wachezaji ambao ni vijana. Kwa hiyo wanampa uwanda mkubwa wa kocha au wanampa mtihani mkubwa wa kocha kupanga kikosi ambacho kila nikiangalia nje kuna watu wazuri na kila ninapoangalia ndani ni watu wazuri. Maana unapokuwa na rotation ya wachezaji unakuwa na kikosi kikubwa. Maana kikosi kikubwa ni yule alikuwepo ndani na huyu alikuwepo nje. Wanaopishana asilimia ni asilimia 10 au 5 wa cha kiwango chake. Bi maana kwamba anapotoka huyu mwenye asilimia 70 anaingia mwenye 65, atakupa kitu cha 65 ambacho akija pishana na asilimia 70 au ataweza kuzidisha zaidi ya asilimia 70. Kwa hiyo Simba ya sasa ni hivyo. The different au ile ratio ya gaps za asilimia ya uchezaji sio kubwa. Kama ukiangalia Augustine Okejepha huko nje una Yusuf Kagoma, una Mzamiru Yassin kiungo punda. Ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma unamkuta Jagwa Man Awesu Awesu yupo pale. Ukimwangalia Debora Fernandes Mavambo unamkuta, unakuja unamkuta nani kiungo punda naye yumo pale pale kiungo cha kati. Kwa hiyo unakuwa pale anapotoka mtu na anapoingia mtu hakuna tatizo. Ukija kwa pembeni unakuja unamkuta Shomari Kapombe Baba Esther. Je, wa nje wake ni nani? Aleka ni mbovu? No, unamkuta Kelvin Kijiri, kijana mdogo anaweza kwenda kumwaga maji na kurudi kukaba. Ukija pembeni unamkuta Zimbwe Junior Shabalala, baba wa mbavu kule, mbavu ya taifa. Unamkuta nje ana nani? Valentin Nouma. Kwamba anaye mtu anayemsubiria kiwango chao ni kinalandana. Ukija Shemalon Fondo ukuta Iriko, huku kuna Shamor yupo pale nyuma. Ukija Sabu unamkuta Abdurazak Hamza, unamkuta nani? Nini huyu Hussein Kazi. Ni wachezaji ambao wakitoka wale hata wakiingia kuna jambo kubwa linaweza kufanyika. Ukija safu ya pembeni SGR unamkuta Joshua Mutale. Ukija huku unamkuta nini huyu unamkuta Ladack Chasambi au Kibu Dennis Prosper. Huku nje ana Ladack Chasambi. Ukija kwa Joshua Mutale ana Edwin Balua. Ni kwamba anapotoka asilimia ya kiwango chao havipishani sana. Ukija pale katikati unamkuta Steven Desse Mukwala au Alpaslan. Hapo unamkuta kuna nani? Valentino Mashaka. Kwa hiyo unakuta kile kikosi kilichokuwa nje na kilichokuwa ndani hakuna uwiano mkubwa wa nini wa kuachana kwenye nini.
Tarehe 8 utapeleka timu
Kwa nini sipeleke timu? Timu kutokupeleka hiyo ni usipopeleka timu ni kwamba maana yake utashushwa hata daraja.
au wao ndo wasipeleke, wasilete
Ndo na wasiwasi kwa sababu jana hata yule jamaa wao yule msajili yule mzee kutoka kwetu ambaye tulimpa mafao,
nani? Baleke au Chama?
sisi tumempa mafao, sijui wenyewe wanamjua. Jana sikuona kitu chochote anachofanya zaidi ya kuzurura tu. Wewe ushazoea Simba watu wanakuzunguka. Maana yake kama Simba watu wamekuzunguka hivi unaletewa tu kule Kila mmoja mbio, yani unatakiwa ufanye kazi, umri ndio unapimwa. Ukimwangalia unamwangalia yule mtu kutoka Ouagadougou enda mbio, ukimwangalia huyu mtu kutoka Radeshe Kongo mbio, ukiangalia pale kati mbio. Wewe kama ni mpira wako slow, huwezi kupata mpira, utakuwa kazi yako kukaba upate. Ndio maana jana yetu jamaa yenu alitolewa pale, alikuwa eleweki, akipata pasi za kapiga pia kampa jirani. Kaka, this is Simba.
Okay, Lauzinho, tumalize kwa kusema hivyo, lakini kubwa zaidi ni mnyama Simba, mchezo wa kirafiki ambao leo wameweza kupata matokeo. Niseme shukrani sana bro.
Kabla sijamalizia, niweze tukasema kwamba tuna jambo letu tarehe 3, tuna wiki ya Simba Day. Kwa hiyo watu tu waje waweze kupata vitu vizuri.
Shukrani.